Basi asante sana wababa wa kivita, asante sana wanaukuu wa Mwafrika, asante sana wale wote ambao mmeendelea basi kutufuatilia ndani ya Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia, ndani ya ABM Channel, ndani ya MBM Channel. Lakini taarifa ni wazi kwamba mambo bado ni mengi, na katika mengi hayo ni wazi kwamba mambo bado ni magumu sana. Ukiangalia mapema sana mwaka huu 2022, mwishoni mwa mwezi wa kwanza kidogo tulishuhudia pia taifa la Syria pamoja na Uturuki wakiwa wamekumbwa na dhama, wamekumbwa na kadhia ya tetemeko kubwa ambalo tetemeko hilo inasemekana basi alikuwa kushuhudiwa kwa kipindi kirefu sana. Ama wengi waliamini kwamba basi hakutakaa kuje kutokee kwa tetemeko kubwa kama hilo ambalo limetokea huko nchini Syria, nchini Jordan kidogo, lakini sana sana ni Syria na Uturuki. Na mpaka sasa ni asilimia 15 tu ya watu wote ambao wamefunikwa na vifusi ndo wameshatolewa, asilimia 15 tu, kwa sababu Syria, Uturuki ndio nchi ambayo imeathirika sana na Syria pia imeathirika vile vile, lakini mpaka sasa ni kwamba asilimia 15 tu ya watu ya vifusi vyote ndio vimefukuliwa. Sehemu kubwa ya Syria, sehemu kubwa ya Uturuki, bado swala zima la uokoaji wa watu ambao wamekwama kwenye vifusi basi elina endelea. Na mpaka sasa hivi wanasema kwamba ni zaidi ya watu 30,000 ambao wamekwisha aga ama kupoteza maisha, zaidi ya watu 30,000. Lakini pia utabiri unasema kwamba huenda tetemeko hili ambalo limekumba na kuathiri pakubwa taifa la Syria na Uturuki, basi huenda watu zaidi ya 120,000, huenda watu zaidi ya 120,000 wanasadikika ama wanatazamiwa kuwa wamepoteza maisha. Ni mambo ya huko Uturuki, ni mambo ya nature, na nature hauwezi kuingilia. Na mimi ni nani leo basi nipingana na nature? Cha msingi tuwape pole wale wote ambao basi wamefikwa na msiba huo huko Uturuki. Lakini pia kubwa kuliko nyingine, wanazengo wakulungwa Wanyankela, ni wazi kwamba huko nchini Marekani. Marekani ameendelea kuwa na msimamo kidogo, ameendelea kuwa na msimamo ya kwamba ataisaidia Ukraine mwanzo mpaka mwisho, atawasaidia mwanzo mpaka mwisho. Amesema hawezi kuacha kuwasaidia Ukraine, lakini amesema misaada mingi sana wataitoa katika msimu wa joto kuanzia mwezi wa 6, mwezi wa 7, wa 8, wa 9. Wamesema kwamba wataisaidia Ukraine na kuwapelekea msaada yao wanaoitaka wao, kama ni ATACMS, kama ni NASAMS, kama ni Patriots, kama ni vifaru, kama ni yani, watapeleka msaada Ukraine majira ya joto. Hiyo ni taarifa kutoka huko nchini Marekani, na taarifa hii imetolewa na kiongozi mkuu mtaalamu Austin ndo ametangaza taarifa hiyo. Kwa hiyo ni wazi kwamba taarifa ni wazi kwamba mpaka sasa Ukraine amezidiwa, wameshapiga mahesabu yao vizuri, kwa wazi kwamba mpaka sasa Ukraine wamezidiwa. Hata wakipeleka msaada sasa hivi hawataweza, hakuna kitu wanachoweza kufanya sababu muda hauko upande wao. Ukraine mpaka sasa hivi basi wamezidiwa. Na taarifa zingine zinasema kwamba vikosi ambavyo vipo front, vikosi ambavyo viko nchini Ukraine maeneo yote, ije iwe Zaporizhia, iwe Donbas, iwe Luhansk, basi vikosi hivyo vimeishiwa risasi. Achana silaha, vikosi hivyo vimeishiwa risasi. Katika moja ya kadhia kubwa, katika moja ya changamoto kubwa kwa sasa katika vikosi ambavyo vipo vitani nchini Ukraine, wameishiwa risasi, na pia wana upungufu mkubwa sana wa wanajeshi, wana upungufu mkubwa sana wa chakula, wana upungufu mkubwa sana wa drones, hawana vifaru. Kwa ujumla wake wote tunaweza kusema kwamba Ukraine kwake maji yapo shingoni. Kwa ujumla wake wote tunaweza kusema kwamba Ukraine sasa amezidiwa. Kipindi ambacho anahitaji msaada Ukraine basi ni sasa, mwezi huu, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, ndio kipindi ambacho Ukraine anahitaji msaada kuliko kipindi chochote kile, kwa sababu amezidi kupoteza, anazidi kupoteza maeneo mengi sana, anazidi kupoteza Ukraine. Muda haupo basi, haupo upande wake. Jambo lingine ambalo limezungumziwa ama kubwa kuliko ni wazi kwamba tafiti kutoka New York Times zinasema kwamba kama Ukraine hatapewa msaada sasa hivi, kwa sababu Marekani ameshatumia zaidi ya bilioni 100, wanasema bilioni 100. Ya tafiti zingine zinasema kwamba ameshatumia zaidi ya bilioni 250 ameshatumia tayari kwenye vita vya Urusi na Ukraine peke yake. Sasa kama Ukraine hatapatiwa msaada sasa hivi, amezungumza Stoltenberg, kiongozi mkuu wa NATO, na pia amezungumza Duda, amesema kwamba rais wa Poland, kwamba kama Ukraine hatapewa msaada sasa hivi, maana ni kwamba Urusi atashinda tu. Popote pale Urusi alipo ataendelea kushinda tu. Kama Umoja wa Ulaya hautamsaidia Ukraine kikamilifu sasa hivi, basi Urusi atashinda tu. Wiki chache zijazo Urusi ataendelea kushinda tu, kwa sababu kinachoonekana Umoja wa Ulaya unamwacha Urusi ashinde sasa hivi. Umoja wa Ulaya sasa hivi ndio unajiandaa, ndio wanajipanga kumpa silaha Zelensky kuanzia mwezi wa tatu, mwezi wa nne, ili Zelensky sasa ajipange upya kwa ajili ya kukusanya nguvu. Kwa hiyo sasa hivi Urusi anapiga, anajipigia na vikosi vya Ukraine vinapigwa kama mbwa koko, na Urusi anazidi kuchukua maeneo kwa sasa hivi. Hali ni mbaya. Kwa hiyo ni wazi kwamba Urusi sasa hivi anashinda na ataendelea kushinda tu, isipokuwa Umoja wa Ulaya unajiandaa vilivyo sasa, unajiandaa vizuri, na ndio maana kuna vikosi vya Ukraine viko Ujerumani vinapokea mafunzo, kuna vikosi vya Ukraine vipo Poland vinapokea mafunzo, kuna vikosi vya Ukraine vipo Ufaransa vinapokea mafunzo, kuna vikosi vya Ukraine vipo Uingereza vinapokea mafunzo, kuna vikosi vya Ukraine pia vipo Marekani, Oklahoma, wanapokea mafunzo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba zaidi ya wanajeshi 30,000 changanya na mamluki wote wapo barani Ulaya kote, wapo na Marekani, wanapewa mafunzo kwa ajili ya kwenda kuyakomboa majimbo yao, sio mwezi huu wa pili ama mwezi wa kwanza, sio mwezi wa tatu, kwa ajili ya operation kubwa, operation kabambe itakayofanyika kuanzia mwezi wa tano, mwezi wa sita na kuendelea. Ila kwa sasa hivi muda haupo upande wa Zelensky, muda haupo upande wa Umoja wa Ulaya, muda hauko upande wa Marekani, kwa maana kwamba hali ni mbaya, hali ni mbaya. Na taarifa zingine, sababu kule Ukraine wao wamebanwa, wamezidiwa kwa kweli, wana hali mbaya. Urusi sio mtu wa kawaida. Urusi ni lidude likubwa. Urusi ni lidubwana, amejipanga, alijipanga tangu mwanzo. Ana kiongozi ambaye akisema mbele ni mbele, hakuna kurudi nyuma, ni mwiko. Huyo ni jasusi wa zamani Vladimir Putin wa KGB huko Ulaya Mashariki, hususan Ujerumani Mashariki. Vladimir Putin ni binadamu na nusu, kiongozi jasiri mwenye utashi wa kumfahamu na kumwelewa adui yake vyema. Taarifa ni kwamba Ukraine ameishiwa risasi. Hata Umoja wa Ulaya sasa hivi na wenyewe pia Hawana risasi za kutosha. Umoja wa Ulaya wao wenyewe pia hawana risasi za kutosha za kumkabili Urusi.
Kama ingewezekana Mwakilembe, huenda matamanio ya wengi, matamanio ya Vladimir Putin na wengine wote, kwamba huenda angechukua maeneo yote hayo, lakini unakumbuka Urusi aliwahi kusema kwamba tunaweza tukafanya tunavyotaka sisi, tunaweza tukafanya tunavyotaka sisi, lakini hatutaki kuishi peke yetu.
Kwa hiyo Umoja wa Ulaya wameishiwa pia risasi vile vile. Kwa maana ni kwamba Urusi anashinda tu. Asante sana wanaukuu wa Mwafrika. Mimi basi niwaalike katika kundi la wababe wa kivita na historia ya dunia. Niwaalikeni katika kundi la wababe wa kivita na historia ya dunia.
Na Urusi ni mtu wa haki, ni mtu ambaye anasimamia kile ambacho anakiamini yeye ni cha kwake.
Utapiga namba 0762155025. Lakini pia vitabu vyako vya Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani viko sokoni, na vitabu vyako pia vya nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika pia vipo sokoni.
Urusi hajawahi kumvamia mtu kiholela, hawezi kumnyanyasa mtu, isipokuwa kama wewe ndo una nia mbaya na yeye atakunyoosha tu. Watu wengine wananyooshwa, wanaadhibiwa kwa sababu ya tabia zao.
Utapiga namba 0762155025.
Mwakilembe, tabia za Ukraine kwa miaka mingi sasa ni tabia za
Tunasema kwamba ya kuku ni manyoya,
Ndio.
ovyo.
ya Mungu ni mengi, ya Urusi ni makombola na mabomu.
Utafikiri watu ambao hawajitambui. Ukraine wana sifa kama za Kiafrika Afrika hivi, umeona sifa fulani za Kiafrika Afrika hivi, mara yuko kule, mara yuko huku, mara kaja na hili, mara yani Ukraine wana sifa fulani hivi za kimaskini maskini, umaskini wa akili, umaskini wa mali, yani umaskini wa kila kitu.
Asanteni sana Wakulumbe.
Sawa Mwakilembe? Sasa wewe Urusi, hiyo asilimia kubwa ya Ukraine ni sehemu ya Urusi, historia inaonyesha hivyo.
Mhm.
Mama Mwakilembe, historia inasema kwamba sehemu kubwa ya Ukraine ni sehemu ya Urusi, nusu ya sehemu ya Urusi.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia sehemu ya Ukraine kuna watu Ukraine wanaongea Kirusi, Mwakilembe, kuna watu wanaongea Kirusi Ukraine, wako wengi tu huko Kharkiv wanaongea Kirusi, Kherson wanaongea Kirusi, Luhansk wanaongea Kirusi, Donbass wanaongea Kirusi, na mpaka lugha ya Kirusi ni moja ya lugha ambayo imekuwa ikitumika kama lugha ya kufundishia, kama lugha rasmi ndani ya Urusi.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Maana ni kwamba na kule nayo Ukraine kuna Warusi wengi sana, na pia vile vile raia wa Ukraine wenyewe wamekuwa wengi sana wakifuata tamaduni za Kirusi.
Mm.
Na Ukraine kuna Ukraine hao wengi wamekuwa wakifuata tamaduni za Kirusi, na unaambiwa
Raia wa Ukraine. Aha.